Kazi yenu kubwa sasa kwa kipindi hiki ni kuongeza wanachama wapya wengi zaidi. Wanachama waongezeke ndani ya chama, kwa sababu inakuwa ndio jeshi kubwa la nini la kupiga kura, si ndio jamani? Kwa kazi yetu sisi viongozi, naomba mkaongeze wanachama. Tunashukuru tumesomewa taarifa jana, kuna wanachama wameongezeka kama 700 hivi. Ni wengi, lakini tunataka wanachama zaidi, wengi zaidi, ili tuweze kuwaburuza wale wengine wanaokuja, si ndio jamani? Mimi niseme nikupongeza mwenyekiti pia wa wilaya, katupeleka mpaka ngazi ya shina. Jana tulikuwa Magamba pale, leo tumekuja Kwimba hapa Mkwajuni. Tunaona uhai wa chama ngazi ya shina. Songwe mmetisha mwenyekiti, hongera sana kakaangu Mwaiswele, hongera sana sana sana. Haya tutachukua na mwenyekiti, tutapeleka kwingine, tutapeleka kwetu huko Momba, kwamba igeni mfano wa kule. Ukiona vimeelea ujue kuna vimeundwa, kuna watu wametoka jasho, kuna watu wametoka nini jasho. Mwenyekiti, mimi niseme sana kwa sababu hata miradi wameshaongelea. Huwezi kuanza kuongea tu Songwe kuhusu miradi. Miradi imekwenda vizuri. Tumekuja Songwe kukagua miradi iko vizuri, utekelezaji wake uko vizuri, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wake na mbunge wanafanya kazi vizuri. Kwa kweli hongereni sana. Tofauti na maeneo mengine. Maeneo mengine mradi aliyosema hapa mkuu wa wilaya, kituo cha afya kinatakiwa kijenge kwa milioni 500, na nyie hapa mmejenga kwa milioni 500 kituo cha afya, lakini maeneo mengine wamejenga kwa milioni 700. Sasa niambie hapo, nyie mnajenga 500, wengine wanajenga 700, wengine 600 na kitu. Kwa hiyo uangalie hapo kuna nini, ujue sasa hawa waheshimiwa madiwani wakiwa na mwenyekiti na mkurugenzi wake wanafanya kazi vizuri sana. Wapigeni mkuu makofi waheshimiwa madiwani. Kwa zile hela zinazoombwa na mheshimiwa mbunge bungeni, hawa wanazifanyia kazi vizuri, wanajibu kero za wananchi. Kama palikuwa hapana barabara, kama palikuwa hapana zahanati, kama palikuwa hakuna kituo cha afya, kero inakuwa imejibiwa. Palikuwa hakuna maji, kuna mahala tumeenda Magamba, nani pale Magamba, wanapongeza, wanashukuru, wanasema maji yapo mengi kabisa. Balozi, katibu wa balozi anasema ila hatujapata DP, na sisi tupate DP tuwekewe pale pale. Mwenyekiti wa halmashauri Sambila kakaangu akajibu, niambieni mpira ni kiasi gani, ni kesho nawaletea mfunge hapo. Na sababu nadhani sasa hivi atakuwa ametekeleza hilo. Hongera sana kakaangu Sambila. Hongera sana, Mungu akubariki sana.